Mwaka huu wa ndoa, wewe mwenyewe umeoa juzi.
Yeah.
Naomba nikuulize, una enjoyje kwenye ndoa yako mpya?
Ndoa tamu sha.
Kwa hiyo huna haja ya kuniuliza maswali. Tumuulize Halima, unaolewa lini?
Na hataki kuolewa.
Anataka eti anasema eti Sheikh asema watu waolewe wawili wawili. Kwa hiyo anasubiria yangu. Nikamwambia mimi yule mmoja anaelemea, wawili nitamweza wapi?
Hiyo kufikiria kuoa mke wa pili?
Sina hata mpango huo. Yupote wapi?
Wewe Muislamu bana, suna hiyo.
Course. So yani Waislamu tusijiongopee suna kuoa mke wa pili. Suna kumfurahisha mkeo. Vingine vinakuja tu. Yeah.
Kabisa. Hujawahi kuwa na papara kwenye hilo.
Ah, sina papara nalo hilo.
By the way, turudi kwa Queen Darleen leo, siku yake muhimu sana na nyie mmekuwa mkimlea kama binti wenu, msanii wenu kwa muda mrefu sana. Hii hatua mnaizungumziaje kwa upande wake?
Hatua kubwa, unajua ukimwona dadako anaingia kwenye ndoa, nusra hii anapanda daraja. Akiwa mke wa pili kidini pia anapanda daraja, sio? Anatengeneza pepo yake vizuri. Kazi yetu ni ngumu sana, kazi yetu ni ngumu. Ukimwona mtu anaingia kwenye ndoa na kazi hii, unamuombea Mungu pia. Alhamdulillah. Yeah.
Upande wa mziki wake unauzungumziaje? Maisha ya ndoa kidogo.
Mwanamume wake ni anamfahamu, hajampata akiwa sio mwanamuziki, kwa hiyo haiwezi kumzuia.
Labda wewe kama baba unaweza msanii wako unaweza kumshauri nini kwa kipindi hichi?
Na nakwambia hivi, mwanamume wake hajampata Queen Darleen akiwa haimbi, amempata akiwa anaimba, kwa hiyo anaelewa amekuja kwenye maisha gani, so haina shida.
By the way, nirudi kwako Babu Tale, ni manager wa Diamond na anafanya kazi kubwa sana pale WCB kwenye muziki na kukuza tasnia ya sanaa.
Naam. Naam.
Narudi kwako, maadui kwako wanaongezeka wanapungua?
Maadui akipungua nitaumia. Kwa sababu kuongezeka au kupungua kwa maadui ni sehemu ya kazi ya aina. Mimi ningekuwa nauza ice cream au nauza mashafu, Biblia, singekuwa na maadui. Nafanya kazi ya jamii, kazi ambayo inawezekana Mwenyezi Mungu haipendi kwa sababu ina ushetani ndani yake. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na maadui ni sehemu ya kazi yangu.
Mara nyingi kwa nini lawama kwenu wewe na Salam?
Kawaida, kawaida ni kawaida, tunalinda maslahi ya kila jambo. Usipolaumiwa huwezi. Hivi tuongee tu ukweli, awamu hii ya tano aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli, wewe huoni watu wakiwa wanamlaumu eh? Sasa akiwa analaumiwa Rais Magufuli ambaye ametengeneza flying over, leo hii kwenda airport ukae kwenye foleni, mie Babu Tale nani nisilaumiwe? Kwa naona kama sasa ni sehemu ya ukubwa wangu. Sasa hivi
Kuna wakati nyie mnakataa nyimbo za Diamond au WCB zisipigwe kwenye kituo fulani kutokana na labda mgogoro ambao ulitokea sasa Clouds.
Walianza kupiga nyimbo, tukawaambia hivi, kilichowazuia ni nini mpaka leo mnapiga? Oh, mje tuombe samani. Nani wa kuomba samani? Kwa hiyo kilichowafanya wazuie ndo sisi tunataka tukijue, ndo hivyo turuhusu wapige. Very simple. Hawajawahi kupiga nyimbo ya Mbosso. Leo Mbosso wa moto, wampige leo ili iweje? Tunataka tujue kilichozuia. Baada ya hapo tutaruhusu wapige, alafu wao wakiseme kwenye redio.
Hamuoni kama moto mnaendelea kuchochea moto kama tayari, sababu upande wa kwanza tayari.
Hakuna ni hakuna vita. Unajua, nikwambie kitu, aliyeongea jana ni kiongozi, anajua anachokiongea. Usinishawishi niongee mengine. I'm very smart.
Lakini hamuoni kwamba sasa hivi mnatupiwa lawama nyie, wewe na Salam?
Mimi ni nakwambiaje, Magufuli ametengeneza flying over airport, mimi sikai foleni na analalamikiwa, itakuwa mimi? Anayoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli nchi hii hapasi kulaumiwa, lakini wapo wanaomsema Babu Tale uwe mai.
Lakini kwa kauli ya jana bila shaka umetokana sana.
Sijatukana na mtu yoyote. Nikuoneshe simu yangu. Hii ni saa, ngoja nikuoneshe simu yangu.
Lakini
Hii ni saa ngapi?
Saa 8.
Eh? Huyu nani?
Saa 8. Makame, Kusaga.
Nikuoneshe simu yangu tena nyingine. Tunaongea na anajua alichokifanya. It's a business. We are family. Kama mtu amerithi chuki, mwache aendelee nayo.
Mimi mwenzio kuna vitu ambavyo si vihofii in my life. Mtu kunisema vibaya akiwa hajui dhamira yangu kwenye industry ikoje. Sasa
Una tafsiri gani kwamba mwenye chuki aendelee kuwa nayo? Kwamba kuna watu wana chuki ndo wanaendeleza ama
amerithi chuki, kwa hiyo unamwacha awe nayo, lakini ukweli unabakia kuwa kwamba walipozuia sababu ilikuwa nini mpaka leo wanataka kupiga?
Labda ambao chokochoko alianzisha hayupo sasa wanataka
Sasa basi tunataka tujue sababu, ndio hivyo, kwa elini
lakini
Sikia bosi, tayari imeshazungumzwa hivyo. Sawa, msimamo wenu bado uko pale pale au
hatuko tayari, wasiendelee kupiga tu, wakae nayo. Tunataka tujue sababu. Tusimsingizie mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, ni dhambi. Hakuwa DJ yeye, ni dhambi. Hakuwa mpiga nyimbo. Usimsingizie mtu aliyekuwa mbele ya haki kwa sababu hayupo ndo ukasema huyu ndo kasababisha. Dhambi, kwa sababu hawezi kuongea. Ushanielewa? Dhambi.
kwa hiyo unataka sasa waandike barua ama nini kitoke?
Sijaomba barua, sijaomba chochote.
Ili muendelee sasa.
Hakuna mtu.
Yani
Walipoishia wanatakiwa waendelee pale pale tu. Kilichowafanya wazuie kupiga nyimbo, wakati nyimbo zinazuiwa, Kusaga hakuwa kwenye media. Leo hii nimeona anaongea, hakuwa kwenye media. Yeye mwenyewe ameconfess kwamba hakuwa kwenye media, alikuwa nje ya media, alikuwa nje ya Dubai sijui wapi. Wakati sisi hatupigi nyimbo zetu kwake. Karudi anataka nyimbo zipigwe, wakapiga once ya Mbosso, tukamwambia ishi hapo hapo, usipige. Tunataka tujue wamezuia kwa nini. That's it. Hatujui tu, wao wanatakiwa waongee, si hatutaki kuongea, waongee wao, tatizo ni nini mpaka waliacha kupiga. Tabia ya kutaka kuutia watu ubaya, unafiki, uongo, sijui fulani kasema hivi, haikusaidii. Ushanifahamu? Kwa nini walizuia kupiga? That's it.
labda mlijaribu kuongea kwa sababu Kusaga mliko naye kila siku. Na kama mnashindwa kuongea naye kwenye hili, ina maana amkagi mkaongea hili.
Tulishamwambia tunataka tujue sababu ya kuto kupigwa nyimbo. Ukianzia leo manake tunaenda kuomba samani, tumemkosea nani? Unanielewa? Story iliyokuja ni kwamba njoeni tuzungumze yaishe. Yalianza wapi? Ushanifahamu? Yeah.
So
sasa? Lakini pia bado mnarushiana madongo.
Hakuna mtu anarusha madongo. Nikwambie kitu kimoja. Social network ukichukulia vibaya utagombana na kila mtu. Nimekuonesha conversation zangu na nani?
na Kusaga bosi wa Clouds Media
Unaelewa? Yeah. Nimekuonesha nimeongea naye saa ngapi?
saa 8 yani mchana huu.
Zaidi ya mara tatu. Sio kanipigia, sio hii inaonyesha nimepiga au kapiga. Kanipigia. Unanielewa? Maana mimi na Ruben tunaongea sana. Hata siku ya kwanza nakwenda Clouds. Bana naenda kuanza kazi kesho. Tunaongea. Mtandao ni kazi yake kuchangamsha tu. Tusiweke vita za kimtandao kwenye familia, hazikusaidii pia. Familia zetu zinabakia kwa familia zetu. Entertainment tunachangamsha, tutengeneze pesa. Si ndio?
Kwa ile ni game tugeresha.
It's a game. Inapooza tukiwa tumenyamaza kwanza. Mnanielewa?
Lakini issue ya nyimbo ni serious game.
Nyimbo ni serious, wameacha kupiga wasiache, wasipige, tujue sababu ilikuwa nini. Kila hata wewe ulikuwa mtu wa kwanza, sisi tukikataliwa wewe unatusapoti. Ulizuiliwa kwenu? Kila aliyezuiliwa hatutaki atusogelee. Wapo ambao walizuiliwa, hawakupigia nyimbo zao alafu wakafa kimziki. Sisi hatukupigiwa nyimbo zetu na hatukufa, tuna survive. Uzima tulionao ndo tunatambia uhai tulionao. We have nothing than uhai tulionao kwenye industry. We are very strong. Wasafi ni strong base. Wasafi label ni strong base. Washabiki wetu wako strong, hawakutuacha wakati wao wametuacha. Leo hii washabiki wetu tutawaambia nini wakati wale walituacha, mashabiki walitubeba? Wakaongee wao. Sababu gani wametufanya sisi watuache? Hatukumwomba mtu aandike barua sisi. Never.
Amkuomba kabisa.
Ilikuwa ni tangazo, nakumbuka. Ilikuwa hilo tangazo ili ipigwe lazima barua iandikwe.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi vita imebaki sio vita, lakini kuna mkubwa msanii namba 1 na msanii sasa hivi ndio iliyobaki hiyo kwamba ni sio vita, lakini sasa hivi kuna msanii ambaye anaonekana namba 1 na huyu sio namba 1.
Hamna vita, unalazimisha vita. Hakuna vita. Hakuna vita. Vita ipi? Sio anaonekana unapata dhambi we bwana.
Sio mimi, mimi najua.
Nenda ka Google basi. Who is number one artist in Africa?
Mimi najua.
In Tanzania, in East Africa. Who is number one?
Unadhani kwa nini watu wanafanya hayo?
Wanajaribu tu kupima maji, ni kitu cha kawaida kama nilichokwambia.
Hakuna kiongozi asiyetamani kuwa kama Magufuli, ila wanambeza. Mi mfano wangu ni huo tu.
Nyie hamuumizwi na hiki kitendo?
Angeumia rais wangu, mi ningeumia. Unanielewa?
Bosi, wewe ni Mswahili, unasema kabisa wewe ni Mswahili. Na katika tamasha lenu baada ya kumaliza ulisema ulibeba begi, uliposti picha una begi kwamba umezuia mvua.
Hiyo ni nani, tuwezi kuzuia mvua. Mvua haizuiliki.
Swali langu liko hapa, swali langu. Fiesta inasemekana watu wanaenda kufanya jogging uwanja wa Taifa na baadaye akatokea majanga ya mvua na vitu vingine, mziki ukazingua. Inasemekana kuna mkono wa kwenu pale.
Wakati mimi nilikuwa South Africa na familia yangu. Nilipokuwa safari, shangazi yangu akawa anaumwa. Kwa hiyo siku ya tukio lao mimi nilikuwa nipo kijijini kwetu Morogoro. Of course Morogoro kuna mvua nyingi sana. Hakuna anayeweza kuzuia mvua kwa sababu mvua inatoka na Mwenyezi Mungu. Ila bidi ujue kuwini akili zao tu. Basi
Okay, lakini tamasha lao nalionaje?
La kwao zuri. Yeah.
Limefanya ama
Limefana kiuwezo kiupande wao. Sijaenda, kwa nini unaniambia nalionaje? Sijaenda, sijafuatilia.
Lakini wewe ni mdau wa mziki, kwa sababu tunazungumzia mziki na tunazungumzia wasanii kwa wingi. Fiesta ni moja kati ya platform ambazo zinawapa wasanii wengine sehemu ya kupatia chakula, lakini sehemu ya kuonyesha uwezo wao. Wewe ni mdau, hili unazungumziaje kwa upande wa Fiesta na kilichofanyika?
Ni kizuri. Yeah.
Tija yake
Anajua mwenye tamasha lake, sio mie.
Kwa wasanii.
Niulize kuhusu Wasafi Festival nitakujibu. Una lingine?
Asante sana.